Lakini yule binti alikuwa na tatizo la ugonjwa wa kutokwa na damu kwa miaka kadhaa. Ilifikia hatua hali yake kabadilika na akatengwa kwenye jamii kwa sababu ya hali yake. Akawa ni mkiwa na mpweke kabisa. Hata wazazi wake walidiriki kumtenga. Siku moja binti huyo akawa anaelekea shambani na mama yake, lakini jirani na familia yao kulikuwa na neno, watu walikuwa wanafanya mkutano wa Injili kama ule tunaotarajia kupeleka Mvomero. Watu wanampinga shetani pale, majeshi yalikuwepo pale, wanaimba na kusifu na kuabudu. Neno la Mungu aliye hai linahubiriwa maeneo yale. Wakawa wamepita, yule binti akawa anasikiliza, kwa sababu ilikuwa ni kinyume na maadili yao, hakuweza kufanya lolote. Lakini kadri walivyoenda, akavunja ukimya, akamwambia mama yake, ninatamani nikasikilize mkutano wa Injili. Mama yake alimtukana na kumwambia, miungu yetu hairuhusu kufanya vile. Ukidiriki kukanyaga pale utatengwa na adhabu yake ni kifo. Yule binti alisononeka moyoni, lakini tayari alikuwa ameshapata mguso na Roho Mtakatifu alikuwa anaendelea kumsemesha. Walienda shambani, baadaye wakarudi. Waliporudi nyumbani, yule binti nafsi iliendelea kumsukuma, akawa ametoroka, akaenda kwenye mkutano. Amefika kwenye mkutano, akakuta ni wakati wa maombezi, wenye matatizo haya na haya wapite mbele. Yule binti alisogea mbele, akawa ameombewa na tatizo lake la damu likawa limekoma. Akashangilia kwa furaha, akarudi nyumbani kwa wazazi wake. Mama akakuta amefura, amekasirika vibaya, ulikuwa umeenda wapi? Nilienda kwenye maombezi. Mama akamwambia, umevunja miiko ya miungu yetu, unapaswa kuadhibiwa. Akawa ametoa taarifa kwa baba. Wale majirani na viongozi wa jamii wakafika. Yule binti akatengwa, wakaweka nafasi ya kuweza kuomba msamaha. Walipompa nafasi hiyo, wakamuuliza, hebu tuambie, umesaliti miungu yetu, unasimama wapi? Yule binti hakujibu kwa maneno, alianza kuimba wimbo, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Haleluya! Yule binti alidiriki kusema vile kwa viongozi ambao walikuwa wamekaa pale kama mahakimu, anasubiria hukumu. Walishangaa sana binti mdogo kuweza kufanya maamuzi kama yale. Walikasirika, wakamwambia, sasa sheria yetu ni kukuua, kama hauko tayari kubadilika, wewe maisha yako yanaishia hapa. Binti alisema, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Na aliendelea kushikilia ule msimamo. Walichoamua, walichukua jiwe kubwa, ndiyo ilikuwa adhabu ya maeneo yao. Wakachukua jiwe kubwa, wakambeba binti kwenye boti na mabausa na viongozi na baba yake, wakaenda naye mpaka katikati ya bahari. Walipofika kule, wakamuuliza, unamwabudu Mungu wa kwako au Mungu wa kwetu? Binti alisema, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Walichokifanya, wakamfunga jiwe, wakamdumbukiza majini. Baba yake alilia kwa uchungu wa mwanaye, lakini kwa sababu ilikuwa lazima ifanyike hivyo, wakawa wamegeuza boti na kuondoka. Walipopiga hatua kama mita 200, wakageuka kurudi nyuma. Walipoangalia wakaona binti anaelea juu ya maji. Walistaajabu na ukubwa wa lile jiwe, na kila anayedumbukizwa hajawahi kutoka. Kiongozi akawa ameamuru ya kwamba geuza turudi tukaangalia nini kimetokea. Walipofika pale wakamkuta binti anaelea juu ya maji na anazidi kuimba wimbo, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Baba yake alilia sana, alilia sana, lakini kila mmoja alistaajabu, akasema ya kwamba ya kweli yupo Mungu ambaye tunapaswa kumwabudu ili tumkabidhi mizigo yote na matatizo yetu yote. Walimfungua yule binti kwenye jiwe, wakambeba kwenye boti, wakarudi naye nyumbani. Walipofika wakapiga mbiu, wakaamuru watu wote kwenye jamii ile ya kwamba kuanzia leo Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa binti yetu, na ndiye Mungu nayemhubiri leo hii hapa.
Yeye ambaye yuko hai, yuko hai na habadiliki kamwe. Wewe ambaye una mawazo ya aina mbili, leo huku hujapata msimamo, Mungu naye msema hapa ndiye Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Tutaenda kujifunza somo linasema kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu au kumtumainia Mungu au kumtegemea Mungu. Na tutasoma kitabu cha Mithali wa 3 sura ya 5, sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Mithali 3:5-6. Neno linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Tumaini letu ni kwa Bwana. Kila aliyeingia mahali hapa ameacha shughuli zake, amekuja kumtumikia Bwana. Kama kuna mtu amekuja kwa bahati mbaya, pole, Bwana asifiwe. Lakini mimi naamini kwamba wengi wanaingia kanisani kwa mazoea. Wale wanaomtumainia kweli, wanaomtegemea kweli, hawakwami kwenye mambo yao. Bwana asifiwe. Hivyo naamini ya kwamba unaweza kukuta kanisa kama hili limejaa watu 800, watu 500, lakini ambao wana tiketi ya kwenda mbinguni ni watatu. Je, wewe uko wapi? Mgeukie jirani yako muulize, jirani wewe vipi? Hebu muangalie machoni, mwambie jirani, wewe vipi? Basi katika kila jambo unalolifanya hakikisha unaweka tumaini lako kwa Bwana. Usiwe kama wale wanaokuja kanisani kwa sababu wamesoma sana usiku, wamechoka, wamekuja kujiburudisha, kuangalia kwaya. Mwingine anakuja kanisani kwa sababu kuna kaa fulani anakafukuzia sehemu ya ukapata haipo, anaona ajielekeze naye kanisani ili aweze kumpata kwa urahisi. Mpe pole. Lakini mwingine amekuja kwa sababu anajua ya kwamba ni wajibu wangu kuweza kumtumikia Mungu. Mpe hongera. Haleluya. Basi katika hili wapo watu ambao waliweza kumtumikia Mungu katika roho na kweli na hawakuweza kukwama. Hivyo na mimi asubuhi ya leo, kama tulivyosikiliza kisa cha binti ambaye aliweka msimamo wa kumtumikia Mungu na akaweza kushinda, akaokoa na jamii yake yote, akaokoa na wazazi wake wote. Naomba niukumbushe ya kwamba ndani ya Yesu hakuna shida, ndani ya Yesu kuna amani. Wanaomtumikia Mungu hawapigwi na magonjwa, wanaomtumikia Mungu hawaogopi masomo, wanaomtumikia Mungu wana amani, wanaomtumikia Mungu wana furaha, hawaogopi coursework ya LG, hawaogopi coursework ya DS. Wanaomtumikia Mungu wana nguvu, wanaomtumikia Mungu wana furaha. Haleluya! Tumika kwa Bwana leo, asubuhi ya leo, tumika kwa Bwana. Weza kubadilisha mtazamo wako, weza kujisimamia. Okoa jamii yako, okoa chuo chako, okoa kanisa lako na Tanzania kwa ujumla. Fanya maamuzi ya kumtumikia Bwana. Efeso 5 mstari wa 17 hadi kuendelea mbele kidogo. Anasema msiwe kama wajinga. Sitaweza kusoma kwa sababu naona kama vile muda unakitasa kwa mbele. Kwa hiyo utasoma mwenyewe. Lakini nasema msiwe kama wajinga. Hivyo wapo watu ambao wanajifanya ni wajinga. Wanajifanya kusahau ya kwamba Mungu amewatoa wapi na anawapeleka wapi. Kuwepo mahali hapa ni neema ya Mungu. Wangapi umeanza nao darasa la kwanza, lakini leo wako wapi? Umemaliza nao form 4, form 6. Je, wote wamepata nafasi ya kuwepo mahali hapa? Ni neema kubwa kweli kuweza kuwepo mahali hapa, lakini kwa neema ya afya ulionayo.
Kwa neema ya muonekano ulionao, kwa neema ya uzima ambao Mungu anakujalia mpaka leo, wangapi wameondoka? Au unahisi kwamba wewe ni bora sana, Mungu hakuoni? Bwana asifiwe. Ni neema ya Mungu, ndiyo neema ambayo inatuwezesha kuishi, ndiyo neema ambayo inatuwezesha kuyatenda makuu. Tumika kwa Bwana leo, acha uzembe uzembe. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na lengo zuri la kwamba aweze kumkabidhi dunia na vitu vyote vilivyomo, aweze kuvitawala. Haleluya! Akamuumba Adamu. Baada ya kuumba vitu vingine vyote hapa duniani, akatulia. Hakuwa na stress, hakuwa na uchovu. Siku nzima akafikiria. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, akawaza, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya! Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hebu mwangalie jirani yako machoni, mwangalie machoni. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huyo uliyemwangalia ndiye mfano wa Mungu, alifanya kwa mfano wake, haijalishi yukoje. Wewe ukiona pua kubwa, huo ndio mfano wa Mungu. Ukiona macho ameenda kushoto, huo ndio mfano wa Mungu. Mtukuze Bwana kwa jinsi ulivyo. Baada ya hapo, alipomuumba mwanaume na mwanamke, akawapa mamlaka ili waweze kuenjoy matunda hapa duniani, waweze kuburudika katika bustani ya Edeni. Na kweli wakaanza kuishi. Walikuwa wanakula bure, wanacheka bure, wanafurahia utukufu wa Bwana. Kila kilichowekwa kilikuwa kinawatii. Lakini kwa sababu mwanadamu anajifanya na akili nyingi, anajifanya na akili nyingi, anajifanya na maarifa, wakawa wamekiuka utaratibu, wakatenda dhambi. Baada ya kuharibika kule, mambo mengi yakaingia hapa duniani, na ndiyo haya ambayo yanatutesa leo. Baada tu ya kuharibika, dhambi ya kwanza kuingia ilikuwa ni uongo. Adamu akaenda amejificha nyuma ya kichaka. Mwanzoni hakuwa hivyo. Eva naye alikuwa amejificha sijui wapi, lakini Adamu amejificha nyuma ya kichaka. Mungu anakuja mahali pale, Adamu, Adamu, uko wapi? Hata sauti haitoki vizuri. Niko huku Mungu wangu, nyuma ya kichaka. Kwa nini umefanya hivi? Hakuweza kutoa jibu lililonyooka, alianza kusingizia. Ni yule mwanamke, yule mwanamke uliyenipa Bwana, sio mimi. Dhambi ya uongo ikawa imeingia kwa sababu ya kuweza kuvunja utaratibu wa Mungu. Na hiyo dhambi ya uongo inatesa wengi na ni ngumu kuiepuka. Ndiyo maana ya kupasa kuomba toba kila wakati. Na shetani alivyo mjanja akaleta na utandawazi, akaleta na sumu na simu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine inaweza ikawa ni sumu, lakini ni simu. Simu inaweza ikabadilika ikawa nini? Sumu. Ukiulizwa uko wapi mtumishi wa Mungu, hapo sasa majibu yake niko hapa. Kumbe mtu ameshaondoka, yuko zake Singida.